Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Tunajiweka wakfu kwa sababu ya nafasi tulioipata, mahali ambapo Mungu tunaweza tukajikusanyika na kuweza kujifunza na kupokea mambo ambayo Mungu umetuandalia katika siku zetu za mwisho. Asante kwa wokovu, asante kwa uzima, asante kwa msamaha wa dhambi, asante kwa uponyaji, asante kwa mafanikio, asante kwa ulinzi na amani, asante kwa kushinda na kumiliki na kutawala. Umetupa yote haya ndani ya Kristo ili ya kwamba Mungu tusiwe na lugha ya kulalamika na hata tusiwe tena na maisha ya kuweza kuingia katika huzuni na dhiki. Bwana Yesu, umetuondolea milima mbele yetu, umeondoa hata na mabonde yote yaliyokuwa mbele yetu, nao ukayafanya kuwa tambarare. Asante kwa sababu ya kazi za mikono ambazo Mungu pia umezibarikia. Umetupa Mungu wa mbinguni kila mmoja kwa njia moja au nyingine kuweza kushika na kuweza kumiliki milango ya ufalme ya uchumi katika njia zote za Kristo. Asante Mwokozi wa ulimwengu, maana maisha yetu yako mikononi mwako, wala hakuna adui anaweza kutukaribia wala kutufikiria. Tuko katika uzima na afya na maisha yetu yako salama. Katika jina la Yesu Kristo tunajiweka wakfu jioni ya leo, katika jina la Yesu, amen. Amen. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema tena amen. Ni jioni nzuri, amen. Faida ambazo tunaweza tukaziona au tukazifurahia katika maisha ya kuwa amezaliwa mara ya pili. Katika kuzaliwa mara ya pili, tuliangalia kitabu cha Yohana kwamba inatupasa kuzaliwa mara ya pili. Hebu turudi katika Yohana kidogo pale. Yohana sura ile ya 3. Yesu alizungumza habari ya kuzaliwa mara ya pili, akaweka katika lugha ya kwamba mtu akizaliwa katika roho na katika maji, huyo mtu ni kama upepo uvumao popote upendapo. Upepo uvuma popote upendapo, na sauti yake waisikia. Lakini huyo mtu wa aina hiyo huwezi jua anakotoka wala anakoelekea. Hii ni moja ya sifa kubwa ya kuzaliwa mara ya pili. Sema amen, amen. Ni eneo ambalo Kristo akalichukua katika sura ya upepo unaovuma, unakotoka na unakoelekea hakuna ajuae. Kadhalika hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Sasa tunapokuwa watu waliozaliwa kwa Roho, tunafananishwa na asili ya upepo usioonekana na usioweza kujulikana mwanzo wake na mwisho wake. Hili ni jambo la ajabu sana, kwa kuwa hakuna binadamu katika asili aliyeweza kujua chanzo cha upepo unapotokea na mwisho wa upepo unapoelekea. Mtu akizaliwa mara ya pili, maisha yake hakuna anayeweza kuyashika kwa kuyatega. Hawezi kuyapata kwa maana ya kuharibu hatima yake. Haleluya. Hakuna anayeweza vuruga mwanzo wa kuokoka kwako na kuweza kumaliza safari yako. Yesu alisema, aliyenipa Baba hakuna wa kuninyang'anya. Kwa hiyo ni mwenendo wa maisha yasiyoweza kuweza kuzuiliwa katika hali nyingine yoyote ya kibinadamu. Na akazungumzia Yesu, mtu akizaliwa katika roho ni roho. Mtu akizaliwa kwa roho ni roho. Sema amen, amen. Anasema kadhalika hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa roho. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Na eneo la kwa nini roho ni kwa sababu kinachohusika katika kumpata yule mtu wa kuzaliwa mara ya pili, tunahusishwa na uumbaji wa Mungu unaohusishwa na Roho Mtakatifu, tunaohusishwa katika kitabu cha Mwanzo. Naomba niende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Palikuwepo hapa na vitu viwili, palikuwepo na Roho wa Mungu na maji. Kadhalika mtu atakapomwamini Yesu anahusishwa na maeneo haya makuu mawili kwa ajili ya kuwa kiumbe kingine, anaumbika kuwa kiumbe kingine, anahusishwa na Roho wa Mungu katika uumbaji, Roho wa Mungu katika uumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunapookoka, Roho wa Mungu anahusika kwa 100%, na anapohusika na wewe kwa 100%, anahusika na wewe kuzaliwa katika sura na katika mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema pia Roho wa Mungu akatua juu ya uso wa vilindi ya maji. Ukienda kuangalia wakati Yesu anaanza huduma, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende kwenye kitabu cha Luka. Wakati Yesu anaanza huduma, utakuta ya kwamba Roho Mtakatifu alishuka juu ya Yesu. Amen. Alishuka juu ya Yesu. Hebu tuende Mathayo. Mathayo Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Anahusishwa maji. Na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake. Hilo eneo likahusishwa tena katika uumbaji ule wa kitabu cha Mwanzo na katika Mathayo 1, Mathayo 3 anasema naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini. Amen. Na tazama mbingu zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na Yesu akaja akasema, atakaye zaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho, haleluya, huyo atakuwa ameingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo eneo hili la uungu unaotuzaa ukaingizwa direct kwa mfumo wa Roho Mtakatifu na wa maji. Wakati Israeli walipokuwa wanatoka Misri, baada ya kuamini wakapitishwa katika bahari ya Shamu. Wakapitishwa katika bahari ya Shamu. Walipovuka bahari, walipotoka ndani ya maji ya bahari, Mungu akasema, sasa ninyi mmekuwa wazaliwa wangu. Ninyi sasa mmekuwa wazaliwa wangu wa kwanza kwa mataifa yote. Kwa hiyo Israeli alipotoka ndani ya maji akiwa Misri hakuwa mzaliwa wa kwanza. Alipovuka bahari baada ya kutoka kwenye maji, Mungu akamwita Israeli ni mzaliwa wake wa kwanza. Kwa hiyo kwenye eneo hilo Mungu akajipatia uzao, lakini ni uzao uliopitia ndani ya maji. Sijui kwa nini Mungu anahusisha maji katika eneo letu la kuzaliwa. Sijui kwa nini. Lakini hata pia utakuta Yesu naye akaanzia kuanzia majini. Roho akashuka pale, alafu akaanza huduma. Hakuweza kufanya chochote mpaka alipopita ndani ya maji kwanza. Kwa nini Mungu anahusisha huko? Ninajua kitu kimoja. Haleluya. Sema amen, amen. Hebu tufungue kitabu cha Warumi sura ya 6. Warumi sura ya 6. Eneo linalotuhusisha na kuzaliwa lilituhusisha na eneo linalosema kuanzia mstari ule wa 4, tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Eneo hili linatutamkia upya, linatutamkia neno upya wa uzima. Tulipotoka ndani ya mauti Baada ya kutoka ndani ya maji ya ubatizo, tulitoka katika upya. Lile neno upya ni kingine kilichotokea, ni maisha mengine yaliyotokea, ni uzima mwingine uliotokea. Kwa hiyo tukahusishwa katika upya. Lile eneo mimi nalitumia katika asili ambayo sio ile niliyokuwa nayo zamani. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo anasema Mtume Paulo kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 5. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto ni wa pili sura ya 5. Mstari wa 16 anasema, hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Amen. Ingawa sisi tunamtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Mimi na wewe hatuko tena katika utambulisho kwa namna ya mwili, tukasema kwa jinsi ya mwili, kwa jinsi yoyote ya mwili tukajitambua, lakini tunatambulika katika jinsi ya rohoni. Sema amen, amen. Mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo tunaingia kwenye uumbaji, sio ule wa kwanza wa mwili tulionao, hata kuweza kujitambua kwa jinsi ya mwili. Tunajitambua sio kwa jinsi ya mwili tena, bali kwa jinsi ya rohoni. Haleluya. Kilichozaliwa kwa roho ni roho, na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kwa hiyo hapa tunaposema tumezaliwa mara nyingine, tunazaliwa katika roho. Na ndio maana nasema ya kale yamepita. Nikikuangalia kwenye mwili ni yule yule wa jana naye kufahamu, lakini katika roho sio yule mtu naye kufahamu. Sio yule tuliozaliwa naye tumbo moja, sio yule tumesoma naye tumekuwa naye. Huyu ni kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kiumbe kipya. Wakati Israeli wanafika kwenye bahari, Musa aliwaambia Israeli, hao wa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Yaani asili ile ya kwamba nilikuwa mtumwa kwa Wamisri, hiyo asili haitakuwa kwako tena. Haitakumiliki ile power. Itakuwa iko disconnected. Haitakuwepo tena. Ule mfumo uliokuwa unakumiliki wewe hautauona tena. Ile nguvu iliyokuwa inakushika usiweze kufanya maendeleo, usiweze kutenda jambo kubwa, usiweze kufikia malengo, ile nguvu ile itakapokuwa umeingia kwenye bahari itakuwa imekuwa disconnected, haitafanya kazi tena kwako. Na ndiyo maana ya kuzaliwa mara nyingine. Haleluya. Na ndio maana nasema amekuwa kiumbe kingine. Kwa hiyo hata Wamisri wasingewatambua tena Waisraeli baada ya kuvuka bahari. Wow. Haleluya. Sema amen, amen. Unaotawala ndani ya mtu kwa kumuingiza katika eneo lisilokuwa na dhiki, eneo la uungu unaoitwa ufalme wa Mungu, unaomuingiza mtu mahali ambapo sio kwenye laana tena, sio kwenye vita vya uchawi tena, ni uungu mwingine, kiumbe kipya. Ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Haleluya, yamekuwa mapya. Huyu mtu ni aliyezaliwa rohoni, ni mtu mwingine. Aliyezaliwa kwa mwili ni mwili, aliyezaliwa kwa roho ni roho. Huyu aliyezaliwa kwa roho huyajua mambo ya Mungu. Hebu tuangalie katika kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza. Haleluya. Sema amen. Wakorinto wa kwanza sura ya 2. Waliozaliwa mara ya pili ni watu ambao hushirikishwa siri za Mungu. Waliozaliwa mara ya pili ni watu ambao hushirikishwa katika elimu ya ufahamu ambayo dunia hawaijui. Mstari wa 6, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu. Sema amen, amen. Twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Sisi ndio tumepewa hiyo siri. Sisi ndio tumepewa hiyo hekima ambayo wenye kuitawala dunia hii, maana yake wanasiasa au ulimwengu wa roho wa nguvu za giza, hawajui hata mmoja. Maana kama wangalijua wasingelimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala masikio hayakuyasikia, mambo ambayo anasema jicho halikuyaona wala masikio hayakusikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu ameandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, yule Roho ambaye ni Roho Mtakatifu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Anasema maana nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu. Sema amen. Sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu. Makusudi, nasoma mstari wa 12, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Kuna vitu tumekirimiwa, siwezi kuvisema vyote, lakini tuna vitu tuliokirimiwa. Tumepewa kwa hisani, tumepewa si kwa kusotea, tumepewa si kwa kuumia, tumepewa kwa upendeleo, tumekirimiwa na Mungu. Na vitu hivyo huwezi ukavijua mpaka umezaliwa mara ya pili. Huwezi ukavipata mpaka umejua kuzaliwa mara ya pili, ukaokoka. Haleluya, ukaokoka. Sema amen, amen. Kwa Roho na kwa maji. Anasema nasi twayanena sio maneno yaliyofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yaliyofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Mambo haya hayatambuliki kwa jinsi ya akili, yanatafsiriwa na wale walio na yule Roho mwenyewe. Haleluya. Nilikuwa na mchat, namalizia kabla sijazima simu, nilikuwa namjibu mtu, Pastor, natamani nijue zaidi mambo ya Mungu zaidi, zaidi kabisa kama unavyosema wewe, vile unavyoyafunua. Nikamwambia, oh, haya mambo yanatambulika kwa jinsi ya rohoni. Ukishampokea yule Roho Mtakatifu, basi haya mambo utayajua. Yaani yanakuwa ni rahisi kuyajua. Biblia inasema hivi, wana macho ya kuona lakini hawaoni, wana masikio ya kusikia lakini hawasikii, wasije wakaona, wakasikia, wakaelewa, wakafahamu, nikawaponya. Sasa la sisi tunaambiwa hivi, lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu. Haleluya. Hiyo ndio kuzaliwa mara ya pili, faida yake. Unampokea yule Roho, yule Roho ndiye anaenda kutukirimia, kutufunulia, kutukirimia yale mambo tuyapokee ya siri, mambo ambayo ni ya faida kwetu, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Watu wa tabia ya asili hawampokei yule Roho wa Mungu, maana kwa huyo mtu wa mwilini wa dunia hii, huyo hawezi kufahamu, maana yatambulikana kwa jinsi ya roho. Lakini sisi watu wa rohoni huyatambua yote. Hiyo ndio lugha ya ajabu sana ya Biblia. Nasoma mstari wa 15. Sisi ambao tumezaliwa mara ya pili, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote. Hallelujah. This is very powerful. Hebu sema amen, amen. Hebu fikiria tu, Biblia inasema lakini wale watu wa rohoni huyatambua yote. Ni ajabu sana. Yaani mambo tuliyokirimiwa na Mungu tunayatambua yote. Mambo tuliopewa kwa hisani, mambo aliyotufanyia katika Kristo Yesu tunayatambua yote. Lakini huyo mtu hatambuliwi na mtu, maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Hebu fikiria, nani anayeweza kumwambia Mungu umekosea? Hakuna. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hatuwezi kuyaona mambo Tukasema Mungu ameachilia mabaya, tukamlalamikia. Lakini sisi watu wa rohoni tunajua siri za Mungu tuliokirimiwa. Yale mambo tuliokirimiwa na Mungu ndiyo ambayo yako ndani ya Kristo, kiasi kwamba tunayaona tuliokirimiwa ndani ya Kristo. Ndio ile nia tulionayo ya Mungu imefunuliwa ndani yetu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo tunaweza tukayajua mema tuliyokirimiwa na Mungu. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Kwa asili hii, mtu wa rohoni huyajua mambo mengi. Na jinsi ambavyo anaweza kayajua ni yule Roho mwenyewe anatufunulia. Amesema hapa anatufunulia, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Mstari wa 10, Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Ngoja niseme kitu kingine. Ukishasikia Roho amekufunulia kitu, Roho anatufunulia mambo, ndugu zangu, itakuwa ni vigumu sana kwa watu wa leo kunielewa, lakini Roho wa Mungu hawezi kukufunulia jambo nje ya yale ambayo Mungu ametimiza katika Kristo Yesu. Hakuna jinsi nyingine. Kila alilolifanya Yesu au alilopitia Yesu kwenye eneo lolote la kimwili mpaka akafufuka kutoka kwa wafu, Roho wa Mungu akikufunulia kupitia hayo mambo aliyoyaishi, aliyoyasema, aliyoyatenda, ukifundishwa na yule Roho, yale mambo hayo ndiyo tunasema tumekirimiwa. Bila kuyajua hayo hakuna ufunuo nje ya Kristo, hakuna. Haleluya. Na hata pia maandiko yanasema Yesu ndiye siri ya Mungu. Yeye ndiye siri ya Mungu. Sema amen, amina. Yeye ni siri iliyofichwa, iliyokuwa hakuna mtu anaweza akaijua hiyo siri. Ni siri ambayo binadamu hawezi kujua hata mmoja, katika asili yoyote, katika asili yoyote. Anasema tuinene siri ya Kristo, Wakolosai 4, mkituombea na sisi pia kwamba Mungu atufungulie mlango wa lile neno lake, tuinene siri. Ile siri ni Kristo mwenyewe. Sema amen, amen. Tukiweza kuijua siri ambayo Mungu ametukusudia, tutaweza kujua mambo mengi. Waefeso sura 3 mstari wa 4 na Waefeso 1 mstari wa 9 na Waefeso 6 mstari wa 19. Anasema siri, yani Mungu ametukirimia mambo ambayo dunia haiwezi kuona, lakini mambo yenyewe ni siri iliyofichwa ndani ya Kristo. Anasema tukiisha kujulishwa siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyotukusudia katika yeye huyo. Kwa huyo msomapo mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Pia ni kwa ajili yangu mimi nipewe usemi na kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri siri ya ile Injili ambaye ni Kristo, ili mfarijiwe mioyo yenu mkiunganishwa katika upendo mpate utajiri wote wa ufahamu, kwa hakika wapate na kujua kabisa siri ya Mungu. Wakolosai 2 mstari wa 2. Hebu fungua hiyo Wakolosai 2, Wakolosai 2 mstari wa 2. Inasema ili mfarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote wa ufahamu, kwa hakika wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Haleluya. Hili ni eneo ambalo sisi tumekirimiwa na hakuna awezaye kuijua. Ndio sababu elimu ya ulimwengu huu haiwezi kabisa ikachanganyikana na waliomwamini Kristo. Haingii kabisa. Ni sawasawa na maji niliyoyawahi kuyaona ya mto Nile yakipita katika ziwa Victoria. Unapita juu ya anga, unaona maji yanayotoka katika mkoa wa Bukoba Yanavuka mto Nile, yanavuka ziwa Victoria, yanaenda kutokea Uganda. Yaani unayaona kabisa hayachanganyiki, japo yako kwenye ziwa moja na yote yanaitwa maji, lakini hayawezi kushikana. Haya yanasafiri yanaenda Uganda, yatokee yawe Nile. Haya yanaitwa Victoria, yamejaa kila upande, lakini inakatiza katikati. Sasa jinsi gani ndivyo ambavyo kanisa haliwezi kujua mambo ya dunia hii na kuyaishi hayo, lakini sisi tunayo mambo ya Kristo, na kwenye hiyo tumefunuliwa kuwa kama siri wao wengine wasijue. Tumechanganywa wote ndani ya dunia hii na tunatoboa humo humo ndani ya dunia, lakini magonjwa yake na laana zake haziwezi kutupata. Haleluya, sema amen, amen. Yaani mapigo ya dunia hii na laana zake hazina namna yoyote ya kupenya kwenye mwili wako, kupenya kwenye kesho yako, kuingia kwenye familia yako, kwa sababu ni siri iliyotufunuliwa sisi katika Kristo Yesu. Hata katika haya maisha tunapitia hapa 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 hapa, ambapo wengine hufa wakiwa vijana, sisi hatutakufa tukiwa vijana. Wengine wanalazwa na magonjwa ya kensa, sisi hatutakuwa na kansa. Sema amen, amina. Wengine watakufa na magonjwa yasiyo ya kawaida, sisi tutapita hapo hapo kama maji ya mto yanavyokatiza ziwa Victoria, hayajichanganyi na yote yanaitwa maji. Haleluya, sema amina, amina. Ile siri tuinene ambayo ni Kristo, ambayo katika hayo, hebu nisome yote, nisome yote hiyo Wakolosai. Lakini ninyi anasema akina dumuni sana. Wakolosai ngapi? Wakolosai 2. Amen. Maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyo juhudi yangu. Mstari wa kwanza nimeanza, niliyo nayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote wa ufahamu kwa hakika. Nafurahia ile neno anatumia Paulo ni kubwa, anasema wapate utajiri wote wa ufahamu kwa hakika. Haleluya, haleluya, sema amen, amen. Anasema wapate utajiri wote, the all riches of fullness, assurance of understanding, to the knowledgement of the mystery of God and to the Father and of Christ. Yani wapate utajiri wa ufahamu wote kwa hakika. Full assurance of understanding and the knowledge of Christ. Yani anasema my goal is that their hearts, having been knit together in love, may be encouraged, and that they may have all the riches that assurance brings in the understanding of the knowledge of the mystery of God, namely Christ. Mungu atupe siri hizi zote kwenye ufahamu wetu. Haleluya. Sema amina, amina. Tupewe hizi siri zote ambaye ndani yake yeye Yesu, mstari wa 3, ndani yake yeye Yesu hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Mungu atukirimie tuone hiyo. Ukristo usiwe ugonjwa, Ukristo usiwe umaskini, Ukristo usiwe kunyanyasika katika maisha, usiwe ni kukandamizana kwa kukosa furaha ya aina fulani, kukosa amani ya aina fulani. Hiyo siri alipokuwa amezungumzia Nabii Isaya alisema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nisome tu hiyo Isaya juu ya alivyokuwa Kristo kwa ajili yetu. Alisema hivi, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama watu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kwa kitu. Hakika amechukua masikitiko yetu. Yaani tusirudi tena kwenye eneo lenye masikitiko. Amejitwika huzuni zetu. Tusirudi tena kuishi maisha yaliyojaa huzuni. Anasema lakini alijidhaniwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Anasema lakini alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu iliwekwa juu yake, ili tusije tukakosa amani. Sema amen, amen. Hii ni siri iliyofichwa ambayo dunia haiwezi ona. Wao watakosa amani, lakini mimi na wewe hatutakosa amani. Sema amen, amen.
Sema tena amen. Dunia itajazwa huzuni, lakini sisi tutajazwa furaha. Na ndio maana tunda la Roho ni amani, ni upendo, ni furaha. Sema amen, amen. Ni kiasi. Haleluya. Ili ionekane ile siri imefunuliwa kwetu, sharti tuone ile furaha tulionayo. Ndio maana Yesu alisema wala msiogope yoyote atakayewashitaki atakapowapeleka mahali pa kufikia kushtakiwa, msifikiri fikiri, yule Roho mwenyewe, yule Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, Roho wa Baba, atawapa usemi wa kuongea ambao washitaki wenu hawataweza kushindana naye. Hawataweza kupambana na wewe kwenye eneo, kwa sababu yule Roho. Kuna kameseji kangu fulani, kuna makeseji ka ujumbe fulani nilirekodi Tanga. Nilikarekodi kako kwenye YouTube. Nilizungumza nikasema hivi, mtu aliyezaliwa mara ya pili anapoitwa ni roho, anapokuwa ni roho, anaweza kukaa katika nyumba yake, mchawi yuko Moshi, anajaribu kuwaza yule mchawi amke aje Arusha aweze kumloga yule aliyeokoka yuko Arusha. Yule mchawi anapowaza hayo tu, hata kabla hajaamka kitandani, kwa kuwa sisi ni roho ambaye roho ameshatuzaa ndani ya Kristo, na neno la Kristo liko ndani yetu, na lile neno halina mahali pa kuweza kuzuiliwa kufika. Yule mchawi hata kabla hajaamka ajiandae abebe mkoba aje, atashangaa Mungu yule anayetumika ndani yetu yuko pale karibu na yeye, anamwambia ukiamka tu hapa unakufa. Yani hawana huo uwezo. Iko hivi jamani, tuko hivyo. Ninamwangalia Yesu ambaye ni mwili. Amen. Namwangalia Yesu ambaye ni mwili. Na sisi tunaitwa, tunaambiwa tumeumbwa katika Kristo, tufanane na yeye. Yeye awe mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wote tuliomwamini. Amen. Sasa namwangalia Yesu, wanafunzi wako baharini wanataabika kwa kupiga makasia usiku wa manane. Alafu Biblia inasema usiku huo huo Yesu yuko mlimani anawaona wakitaabika. Akatoka mlimani akashuka akitembea juu ya bahari ambayo ina mawimbi. How possible? Huyu Yesu anapita juu ya bahari yenye mawimbi akikanyaga, alafu wanafunzi wanamuona. At the same time wanasema walifikiri wameona roho. Haleluya. Wanamuona roho, lakini ni mwili. Na mimi nataka nikwambie for surely, huu ndio ukweli wa Ukristo. Tutafika mahali adui zako au eneo lolote la mwilini linaweza likasafiri na wewe, at the same time roho yule yule akaonekana na safiri na wewe. Na naamini kabisa. Haleluya. Lakini Ukristo tulionao hautamani kuingia kwenye hilo pazia. Hautamani kupasua lile pazia lishafunguka, tu penetrate tuingie huko, kiasi kwamba adui wako akiwa anafikiri kujipanga aje kwako, wewe unamtokea mara moja. Anashindwa kuelewa umeingiaje ndani ya nyumba yake na umemkandamiza hapo kitandani asiamke. Haleluya. Sema amen, amen. Mimi nakwambia hivi, tunaingia kwenye eneo kilichozaliwa kwa roho ni roho. Na yule aliyezaliwa na roho anafananishwa na upepo uvumao. Unakotoka hujulikani, unakokwenda haujulikani. Nataka hiyo. Nataka twende huko. Sema amen, amen. Piga kelele, sema tunafika huko. Ni lazima twende utukufu hata. Siku moja nilikuwa hapo nyumbani nitafakari pamoja na kijana wangu mkubwa Fred. Fred akaongea kitu moja, akasema, mbona ameongea kitu kikubwa sana? Akasema, Daddy, Musa hakuweza kuandika vile vitabu vyote kwa kuwa Mungu anamwambia andika. No, no, no. Haikuwa rahisi. Mungu akumwambia andika kwamba zamani kabla ya mbingu na nchi mimi nilisema kwa neno vikawa. Mungu akumwambia naye. Ila Musa alipita kwenye pazia, akahama mwilini, akaenda miaka millions nyuma. Yaani yuko mlimani kule kwenye siku 40, lakini hayuko mlimani, mwili uko mlimani, lakini yeye Musa Alihamisha roho yake ikaenda huko miaka elfu milioni nyingi, akamsikia Mungu akisema na iwe nuru. Musa akasema wow, alisema iwe nuru, ikawa nuru. Alisema iwe giza mchana, usiku, na nuru iwe mchana. Akaandika kule kule juu katika roho, akazishika hizo siri zote, akaja huku chini akaanza kuziandika. Hakuziandikia kule juu. Halo. Na mimi nikaona it's very true kabisa. Haikuwa Mungu alisema naye, unajua nilipoanza kuumba nilisema iwe ikawa. Musa aliingia kwenye roho. Sasa akaanza kuniambia, dadi, tukikubaliana na Mungu alivyotukusudia sisi tuko more better than Old Testament prophet, kwa sababu tumeshazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo tunaweza sasa tukaenda maili millions nyingi, miaka mingi mbele na miaka milioni nyuma nyingi, tukaanza kuyaona mambo katika roho, tukaona mambo katika roho yajayo, tukaona miaka elfu nyingi ijayo. Sasa hii kweli ni kwa sababu tumeamua kuwa wala ugali na kabichi bila kumtaka Mungu roho atembee na sisi. Tukamjadili mtu anaitwa Enoko. Haleluya. Hebu mfikirie mtu anayeambiwa hivi akazaliwa na mwanamke. Enoko alizaliwa na baba wa mwili, akazaliwa na mama wa mwili. Lakini Biblia inasema akatembea na Mungu miaka 365. Miaka 365. It is very possible. Haiwezekani. Wakati mimi na wewe kutembea na Mungu asubuhi mpaka jioni tunakwama mahali njiani. Inakuwa ni ngumu kabisa. Sasa hii tu nimekutana na Moshi, naanza kumweleza matatizo ya mke wangu, watoto wangu, nyumbani kwangu, shida hii, magonjwa haya. Umeshamwacha Mungu mapema. Unaanza kuiangalia matatizo, unayajadili matatizo, unayafikiria matatizo, utapambana nayo vipi? Badala kuanza kuyaona maneno ya Mungu, uanze kuyasema maneno ya Mungu, unaanza kuyajadili matatizo wanayokusema watu. Tunamwacha Mungu haraka sana. Enoch 365 years anatembea usiku mchana, usiku mchana, asubuhi mchana, jioni. Hajawahi kumwacha Mungu. Na ikatokea kwamba hata na Mungu naye akiwa na Enoko wanatembea wakafika mbinguni physically, sio roho. Sio roho. Wako mbinguni Enoko na mwili wake huu wa ugali na nyama. It is very impossible. Inakuwa kama haiwezekani, lakini it is very true. Ni ajabu sana. Alafu sisi tumezaliwa mara ya pili, tunamwacha Mungu. Saa 12 umesema Roho Mtakatifu asante. Nasema asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya siku ya leo. Asante. Umefukuzwa na mbwa, unaanza kulalamika, amekula kuku zangu. Unalalamika. Unamwacha Mungu dakika moja kabla hata hujamaliza maombi yako ya asubuhi hayajafutika hapo juu ya bati. Ulishafuta kila historia. Tunahitaji kuzaliwa mara ya pili. Piga kelele, sema amen, amen. Tunatakiwa turudi, tuingie na sisi kwenye hilo pazia ambalo halikuwa na mtu anaweza ingia hata mmoja isipokuwa kuhani mkuu peke yake. Lile pazia bwana lilikuwa la ajabu sana. Lile la hekaluni. Eti Biblia inasema hivi, kule ndani kwenye lile sanduku la agano, kule mahali ambapo kuna kile kiti cha rehema na wale makerubi wamekaa na ile fimbo ya Harun na ile mana ilikuwepo mle ndani. Harun anakuja ameshikiza chetezo ya maombi, sijui ya maombi, ameomba pale kwenye ile maombi, alafu akaenda akayachukua ile mafuta ya Roho Mtakatifu ya vile vinara saba vya taa, akamiminiwa pale na wale makuhani wawili wazamu waliokuwa wanamsindikiza Harun kwenye ile pazia la mwisho, lile patakatifu pa patakatifu. Hawa wawili hawaruhusiwi kuingia, alafu Harun anaingia peke yake. Akiingia kule ndani haparuhusiwi taa ya aina hii, hairuhusiwi mshumaa, hairuhusiwi mwanga wa jua, hairuhusiwi mwanga wa mwezi, ni giza, ui, giza la kuua mtu. Alafu naambiwa eti yale mafuta yaliyomiminiwa yanamfungua macho kuhani, anakuwa kama hajaingia gizani wala hajaingia kwenye pazia la hekalu, ameingia mbinguni direct physically. Huyu mwili. Ui.
Haleluya. Ninajaribu kuangalia, napima maisha yangu, napima Ukristo wangu, napima ufahamu wangu, najikuta mara nyingine, mbona hatujafika huko? Mbona hatujaenda huko? Mbona tunaishia kwenye ua la nje, tunaimba pambio kule nje, tunaishi huko nje, hatujapata hata ile pazia la kwanza, hata tukapita lile la mahali patakatifu, hata tufike kule mahali ambapo Biblia inasema na lile pazia likapasuka kutoka juu mpaka chini, mpaka ufunguliwa wazi. Kitu gani kinatuzuia tusimfikie Mungu kwa kiwango hicho? Tuishi katika eneo lile la uwepo, na tumesharuhusiwa na Mungu kwa kile kipawa cha yule Roho Mtakatifu. Tumepewa license, tumetiwa muhuri, tunastahili hata kuweza kupenya tukazishike zile siri za Mungu na kuziishi na kuzifunua. Yaani iwe kwamba mtu kupata kuona macho kipofu isiwe sisi ni swala la kulijadili mwezi mzima, tulione ni jambo la kawaida kwetu. Haleluya. Lisiwe ni jambo linatangazwa barabarani, linaonekana kuna vipofu wameona, mwezi mzima kipofu ameona. Ha! Mimi nimemwonaga mhubiri Marekani. Lile jamaa linasababisha watu wanakuwa mamilionea. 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 Mtu anakuambia I was a doctor na kwa mwaka nilikuwa napata dola 200,000. Lakini when I met this man of God, nimejifunza kupitia yeye, nikaweza kufika saa hii hata kazi ya udokta sishiki tena. Mimi natengeneza millions of dollars. Tunahitaji kujifunza. Kuna mahali tunakwama. Haleluya. Tunakwamia wapi? Na kati Biblia imeshatupa urahisi. Eneo la kwanza tunakwama kwenye kukubali ndani ya ufahamu wetu. Mungu utakase ufahamu. Sema amina, amina. Tumjue Kristo ambaye Biblia inasema hazina yote, hazina zote za Mungu za ufahamu na maarifa ziko ndani yake. Tufike sasa tumtake Yesu, tumjue kwa kiwango cha juu zaidi. Haleluya. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Ili tusiwe watu wa huzuni tena. Tusiwe watu wa kudharauliwa tena. Tusiwe watu wa kukataliwa tena. Haleluya. Sema amen, amen. Isiwe unakwenda kulalamika kwa waombaji, niombee mchawi wangu, mchawi ananionea. Nina message za watu wanaombea, wanaambia yule mtoto wangu ana majini, naomba niombee majini. Sasa isiwe tena hivyo. Haleluya. Sema amen, amen. Natamani, unajua mimi natamani vitu vikubwa sana. I wish nafikia hapo. Iende huko na wewe, twende huko, tusibaki tu karibu karibu, tusibaki tu pale pa kawaida, tusiimbe pambio zile za kawaida, tuingie kwenye eneo, tuingie kwenye eneo. Unajua wachawi wao hawana mzaa na mambo yao. Hawana mzaa. Kwenye lile grupu la wana Abrahamu, Beit Abrahamu wa Kisongo, kuna ka message, ka picha, ka video cha wachawi. Hata mama ameniuliza, ulituma ni wewe ulituma? Nikamwambia nimetuma. Yaani kuna wachawi eti wanakalia ungo tu, jamaa wawili hao ta wamehama mji. Say physically. Ni hatari. Mlokole hana nauli ya kwenda kuhubiri mahali na injili haendi tena kuhubiri. Tumekwama wapi? Wakati mfumo huo uko ndani ya Biblia. Filipo anambatiza towashi, alafu ghafla towashi hamuoni. Ameenda wapi Filipo? Anauliza wale askari, mmemwona amepita wapi? Hasa na sisi tunashindwa kuelewa, amepotea. Na ni jangwa, hakuna miti mahali mtu anaweza akasema amejificha. Na Biblia inasema akaonekana kule Azoto akipiga injili. Kuna kitu gani tumekosea hapa? Nilishawahi kufundishwa imani na mtu mmoja anaitwa Angel, Greg Angel. Alikuwa ni mmoja wa mishonari wa kanisa la Pefa hapa Arusha. Ndio alinifungia harusi mimi na mke wangu. Angel, nilishawahi kuwa mtafsiri wake wa mikutano yake huko vijijini, mara nyingine alipokuwa akienda. Nimeenda naye sehemu nyingi sana za Wambugwe, za Wamang'ati, huko Babati, wapi Mtombu, kwingine huko ndani Mangola, sio wapi huko. Siku moja Land Cruiser yake ikaisha diesel, Alikuwa na Land Cruiser VX zimetoka tu za kisasa wakati huo, nyeupe, ikaisha mafuta. Mke wake akaanza kuongea kwa kulalamika, nilikuambia kwamba ingelilazimu tuondoke huku siku nyingi, sasa angalia mpaka mafuta tutatoa wapi? Angel akumjibu mke wake akamwambia, honey, we take a rest, usiogope, just relax, our God is in control. Hebu tutoke. Akaniambia nimsindikize tutembee kwa mguu. Tukatoka kama hapa na hapa kwenye ukuta wa Simba Trucking, tukaikuta nyumba ya kwanza. Nikaona naomba maji, nikajua kwa sababu hali ya huko ni ya ukame na joto ni kali, basi maji ni ya kuogea. Tukachukua ndoo maji, akaniambia twende kwenye gari, ndoo mbili, tukaenda nazo mpaka kwenye gari. Mke wake nikamkuta amelala, na kulikuwa na mchungaji mmoja mzee wa Kimachame, naye sasa hivi amelala kwenye neema ya Kristo, hayupo duniani. Lakini yule mzee naye alikuwa ni mzee mzuri sana. Wamelala kwa kuchoka na jua. Sisi tukafika, mzee akafungua tenki la kuweka diesel, akamiminia yale maji tena tenki la gari. Nikamwambia mzee ni maji, akaniambia sio maji, wewe ndio unaona maji. Kajaza zile ndoo mbili. Alafu akasema thank you Lord. Amen. Hakuongea maombi ya kusema katika jina la Yesu nabadilisha iwe divai, kwa jina la Yesu nabadilisha iwe diesel. Alisema asante Yesu. Amen. Kafunga, kaingia kwenye gari, tang! Mke akashtuka. Hey, honey, umepata mafuta? Akamwambia yes, nimepata. Akumwambia tumeweka maji. Mimi nikanyamaza, nawaza huyu mzee anaua gari, anaua gari. Hey. Tumetembea mpaka tumerudi Arusha, ile geja ile maji iliyoingia, sijui ni maji sijui ni diesel, haikukauka, haikupungua. Tukafika Arusha. Wow. Akaniambia don't tell them, hawa ni wasioamini, usiwaambie. Akatuzunguka, sitasahau, wiki nzima yuko nayo ile gari. Mimi ameniteremsha nyumbani kwetu Sakina, akanifuata Sakina, nikateremka nikamfuata nje mwenye gari, akaniambia nasikia sasa amani, tuombe tena mimi na wewe, yale maji tuliyoyaweka kule yaishe. Akaweka tena mkono, namsikiliza, asante Yesu, maana huu muujiza unataka uishe sasa. Amen. Tukaondoka. Akatumia wiki nzima, geji ikaanza kushuka, ikaisha. Mungu we. Kwenye harusi wewe ulihudhuria. Aliniuliza kwenye harusi yangu na mke wangu, unataka watu wangapi waje kwenye harusi yako? Nikaangalia hivi nilivyo na watu wengi, utafikiri shule ya msingi. Nikasema 300 hivi, 350. Akasema una shilingi ngapi? Wakati ule nilikuwa na 200,000. Akaniambia, nikamwambia 250,000. Akasema okay, leta hiyo pesa. Nikampa pesa 250,000. Ilikuwa ni nyingi. Nikampa 250,000. Akaondoka na mimi na gari mpaka Ngarenaro pale. Ngarenaro pale. Akachukua kwenye mchele, kwenye mani wanakoboa mchele pale. Akachukua kilo 40. Kilo 40, kilo 10, sijui kilo 10. Na nyama kilo 4. Akaniambia hii inatosha. Nikaona Mungu wangu, huyu mzee anaenda kuharibu ile harusi. Ile harusi watu watakulaje? Naambia hivi, mafuriko ya sufuria yalivyofurika vyakula, si tuliondoka navyo mpaka tukaenda tukawapa watoto wa mitaani. Watu walikula mpaka wakaacha masufuria. Akasema, Mungu wangu. Akasema 10 kilos of rice, kilo 4, sijui kilo 10 ya mchele. Nikasema hii maana, akaniambia jifunze haya mambo utayajua. Akaenda Mozambiki alipotoka Arusha kwenda kuhubiri, akasema Mungu ameniambia niende Mozambiki. Akamchukua mzungu mwenzake, wakafika mahali kwenda kuongea na wale waasi wa msituni wanaopigana na serikali, Warenamo, wanapigana na Frelimo, sijui ni Frelimo au ndo Renamo. Sasa Renamo ndio waasi, Frelimo ndio serikali. Akakuta ligeti huko msituni lina maaskari waasi, na huyu mzee analiendesha ligari lake lilori, yuko na mzungu mwenzake hapo mbele. Kaambia mnaenda wapi nyie? Sema tunaenda kwenye kambi ya Renamo. Nyie wazee mna akili, huku haruhusiwi raia kwenda. Akasema nataka nimpate kiongozi mkubwa wa Renamo, sisi ni wamishonari, mimi naitwa Reverend Angel. Akamwambia Angel? Malaika? Akasema ndio. Sisi sasa huko hatuwaruhusu wewe. Anasema tunaenda, fungua gate.
Sema nyie mzee amuelewi. Tutawapiga risasi hapa. Akasema hamwezi kutuua sisi. Sisi hatufagi. Wale askari wakasimama mbele ya lile lori na ma SMG, miminia wale wazee risasi, zikavunja kioo cha mbele. Wale wazee wamekaa tu wanaangalia hivi. Wale askari walipoona wale watu hawatikisiki na risasi, na risasi haziwafikii, walitupa bunduki wakaanza kukimbia kwa mguu. Wale wazee wakaambia tunawafuata mpaka kwenye geti la kambi kubwa ya kiongozi wa Renamo. Kuwapiga risasi haziingii. Yule mkuu wa Renamo akakubali kutubu. Ngoja nikwambie, nataka tuende kwenye hiyo anga. Wakati fulani tetemeko likaingia, sio tetemeko, linaitwa tornado Marekani. Naye alikuwa nyumbani kwao Florida Marekani. Likapiga tornado, nyumba zinanyanyuliwa zinapelekwa mbinguni huko, zinabomolewa, magari yanabebwa na ile upepo, nyumba zikang'olewa zote. Yeye ya kwake imekaa katikati, upepo unazunguka hivi hivi, haujagusa hata maua yake. Watu wanamuuliza, kwa nini ya kwako haiendi? Anasema haiwezekani, mimi si mwanadamu wa kawaida, mimi am a new creation, mimi ni kiumbe kingine. Huu upepo hauruhusiwi. Na mimi nataka nikwambie hivi, lazima twende na sisi kwenye viwango vya uungu wa Mungu, tutembee na uwepo wa Mungu, tutembee na nguvu za Mungu, tutembee na mamlaka, tufike mahali ambapo kiumbe kipya aliyezaliwa ndani yako asiwe mnyonge tena, asiwe dhaifu tena, asinyang'anywe haki tena, asiteswe na mapepo tena, asinyang'anywe uchumi tena. Sema amina. Iwe hivyo. Alafu nimebahatika sana na huyu mzee, amenipendaga sana. Hata kaondoka kaenda Philippines kwanza, tena kule kule wale jamaa waasi wa Philippines, wale wa itikadi kali, akawafuata huko. Aliendaga Uganda akamfuata Idi Amin, akamtubisha Idi Amin. Yaani alienda mpaka kwenye geti la ikulu ya Idi Amin. Maaskari wa Idi Amin wakamuuliza, unaenda wapi? Mzee akamwambia namtaka huyu mtu aliyoko kwenye nyumba hapo. Sema unajua hii nyumba ya nani? Akasema yeye ya Idi Amin. Na unajua anaua wazungu? Akasema yeye najua. Haizi niua mimi. Akaingia kwa Idi Amin, Idi Amin hajaamka, akapigwa simu, kuna mzungu hapa missionary anaitwa Angel, anasema lazima aonane na wewe. Akamwambia muingize ndani. Akaingia ndani, askari hawaamini. Akamwambia unatakiwa uokoke wewe, lazima utubu. Akamhubiria Idi Amin, akamwambia niko tayari niombee wokovu, lakini siokoki mwenyewe na wake zangu na watoto wangu, watoto ni wadogo wadogo, pigeni magoti. Idi Amin akasema magoti sasa ni shida, siwezi piga mbele ya watoto wangu magoti. Lakini wengine wote piga magoti, wakapiga magoti wote. Idi Amin akatubu akiwa amesimama, hao wengine wote wakapiga magoti, na akatoka pale na akapewa support na Idi Amin kuhubiri Uganda. Huyu mtu ni aina gani? Na mimi natamani hivi, kuna mahali tumekula ugali tukajisahau, kuna mahali tumelalamika, kuna mahali tumejisahau. Tunahitaji turudi kwenye yule mtu aliyezaliwa mara ya pili, tumuone tena aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliyoko duniani. Sema amen, amen. Tumuone tena yule aliye ndani yetu ambaye Biblia inasema hivi, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna chochote kitakacho wadhuru. Nataka yule mtu yule, haleluya, yule mwanamume wa ndani ambaye ana chapa zake Kristo, hakuna anaweza kumgusa. Amen. Amen. Mimi nilitafakari tu zile safari zangu nilipotoka Chunya na timu yangu. Gari kabisa najua hii miguu ni mibovu, na milima ya Chunya kuteremka na kupanda ni milima mikubwa mno. Alafu tunakimbiza gari kilomita 100, 140. Kinachoshikilia gari sijui. Tunafika Iringa tunaingia petrol station saa 8 za usiku, saa 8 sijui saa 8. Mguu unachomoka, inachomoka tu yenyewe. Kwaya. Kwa nini kuchomoka huko kote? Mabamsi tunaruka. Sema kuna mahali tunaenda. Na mimi nataka hivi, mauti isikuone, ajali isikuone, sema amen amen. Magonjwa yasikuone, aina yoyote ya umaskini usikuone, aina yoyote ya mashambulizi yasikuone. Yule mwanamume aliyezaliwa ndani yako anayeitwa Kristo ainuke, anayesema hivi, Kwa kuwa ufalme ni wako ndani yangu, na nguvu ndani yangu, na utukufu ndani yangu, sasa na hata milele, ndani yangu. Haleluya. Sema amen, amen. Sema amen. Yaani huwezi amini lisali moja limeisha. Inamisha kichwa chako tumshukuru Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya muhtasari wa maneno haya ya mtu aliyezaliwa mara ya pili. Tunajua lile pazia limefunguka. Tuna haki ya kuingia kwenye uwepo huo. Tuna sababu ya kuingia kwenye uwepo huo. Tuna mamlaka ya kuingia kwenye uwepo huo kwa gharama ya damu ya Kristo. Tuna uwezo uliotupa juu ya nchi, juu ya dunia. Tunatamani tuone makubwa. Kwa nini isiwezekane? Katika jina la Yesu yanawezekana. Katika jina la Yesu lazima tufanye mambo makubwa. Kwa jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri.